Nick, asante sana. Hapa ni eneo linaloitwa Kware, haswa barabara hii ya Jogoo Road, mbele tu ya Pipeline kabla ufike Jogoo Road, na kama unavyoniona na kunja kunja uso ni kwamba kumejaa moshi, mabiwi ya moshi yako angani kutokana na magurudumu ambayo yamechomwa. Mbele yangu kule upande ukielekea Pipeline, ile ni gari ambalo limeteketezwa hapa na wafuasi ambao wanadai kwamba ni gari la polisi. Hatujathibitisha, lakini kulingana nao wanasema ni gari la polisi, na kwa sababu wamewakataza kuingia katika angatua ya Jomo Kenyatta kumkaribisha Raila Odinga ambaye ni mfuasi wao, wanasema ndio maana wamechoma ili kuweza kupitisha ujumbe. Alafu na matairi, ukiangalia tangu mida ya asubuhi tulipokita kambi hapa Nick, ni kwamba ndege zinapita kushika doria, na vile vile upande wa nyuma Donholm kule kuna kikundi kizima ama kikosi cha walinda usalama, maafisa ambao wanazuia watu kupita eneo hili na kurudi nje. Lakini wafuasi hawa wa NASA wanasema kwa maana wamekatazwa kuweza kufika katika uwanja wa Jomo Kenyatta wa ndege, basi wataweza kufanya maandamano yao na kuweza kupitisha ujumbe kwamba ni lazima wamkaribishe baba kama wanavyosema. Kwa hivyo hali ndivyo ilivyo hapa, na hali imesambaratika, usafiri hakuna, gari zote zinageuzia nyuma kabisa katika mzunguko uliokuwa awali wa Donholm pahali na kituo cha mafuta cha Caltex. Hivyo ndo hali ilivyo. Kama unavyoona, hawa ni wafuasi ambao wanapitisha ujumbe wao kutoka maeneo mbalimbali ya Pipeline na eneo zima la Embakasi. Nitaweza kuzungumza na wawili watatu, niulize ni kwa nini wameamua kuchoma magari, ni kwa nini wameamua kuleta hali hii ya fujo katika mahali hapa. Kidogo tu nizungumze na mmoja wenu. Naam. Mtaniruhusu?
Achani kelele wewe.
Naam, kidogo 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 nizungumze nanyi. Mtanipa muda kidogo. Nawapata kidogo kidogo kidogo. Naomba tuwe na utaratibu. Naomba tuwe na utaratibu, nizungumze nanyi. Taratibu, taratibu.
Na mtazamaji, tutakuwa tunarudi kwake Lofty Matambo katika muda usio mrefu pale baada ya kujipanga. Hebu tusikize.
Michael Ouma.
Yes.
Ni kwa nini mmeamua kuwasha magurudumu katika barabara hii na kusambaratisha usafiri?
Tumeamua kuwasha juu tulikuwa tunakuja kwa pole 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 mpaka airport na wametunyima haki yetu. Hiyo ni kitu ya tungefanyaje sasa? Juu
Na ni kwa nini mmeamua kuchoma gari lile, liko na hatia gani?
hii gari tuko na gari ya polisi, tuko na gari mingi na kuna watu tuko ndani yetu ambaye inaitwa business community walipanga mpango yao huko na wao ndio wakuja kunini.
Naam.
Sisi tulikuwa na haki ya kuenda huko airport.
Lakini kwa nini kuchoma gari?
Gari kuchoma hii ni bahati mbaya, gari ni bahati mbaya kuchomwa, lakini ile kitu iko mapolisi nini kwanza tu.
Gari tumechoma ndio Uhuru ajue tuko na.
Haya, awali kuna hao ambao wamesema wamechoma gari kupitisha ujumbe. Njoo hapa utuambie. Nataka nijue sababu zenu za kusababisha kusambaratisha usafiri na kuchoma lile gari. Jina lako?
Jina langu ni Ken Orodha.
Nitakushikia mikrofoni.
Kwa majina naitwa Ken Orodha, na sisi tumesambaratisha kila kitu ndio serikali pia ijue sisi tuko na hasira. Sisi ndio tuko na right. Sisi ndio tuko na nguvu. Sasa kwa nini wanatukataza tusiende kulaki baba?
Lakini kwa nini ujumbe wenu hamngepitisha bila kuchoma gari? Lina hatia gani lile gari?
Lazima tupitishe ujumbe wetu. Unajua mali moto inawaka kuna moshi. Sasa hiyo moshi ndio tunataka waone ndio wajue tuko na hasira.
Asante, wacha kidogo nika, bila shaka ndo hayo ambayo nasikia. Nitazungumza na mtu wa mwisho kidogo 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 kidogo. Wacha ni tutanyamaza ni wahoji ama tuondoke? Tutanyamaza. Haya. Kwa hivyo tutulie, tuwe na umakinifu. Haya, kwako, jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Timothy Orenge na ningependa kuongea Kizungu.
Naam.
When you know problem is in Kenya, the only thing we can do is to show them. And by showing them, these people, this regime of Jubilee cannot be able to listen to our grievances. The only thing is now we can do unpeculiar things like kuchoma gari so that they can see your moshi, so that they can be able to work properly.
Kwa nini hamngebaki kwa kuchoma tairi magurudumu? Mbona kwenda hapa kuchoma gari kubwa la bei ghali kama hili?
Kwa hapa asubuhi nilikuwa hapa mapema na nilishuhudia kisa moja ambao kilituchosha sisi kama wafuasi wa Raila.
Naam.
Kwa nini? Kulikuwa na wafuasi walikuwa wanaenda safari zao.
Askari kuwakuta wakaweka ndani ya gari yao wakapeleka police station, ambao they were innocent. Imagine, innocent travelers, halafu wanachukuliwa.
Naam.
Hiyo kilituchocha, alafu tukachoma gari.
Asante. Naam, wacha nielekee, nitakuja na mpige picha wangu. Nataka kuhakikisha kama kweli hili gari ni la askari polisi ama namna gani, manake ndivyo wanavyosema. Kwa hivyo wacha tuliangalie. Kuna bwana mmoja hapo ambaye ameenda kuchukua ile zima moto na kuja kusaidia. Nitazungumza naye atuambie. Hujambo bwana?
Mzuri sana.
Tumekuona umekuja hapa na zima moto ama fire extinguisher kazima gari lisichomeke. Kwa nini?
Nimejaribu tu kusaidia jirani kwa sababu pia ni mtu wa NASA, gari yake isichomeka kama tunaona.
Kwa hivyo gari ni ya nani? Maanake hawa vijana wanadai kwamba ni gari ya polisi wameichoma kupitisha hasira zao. Gari ni la nani?
Gari ni ya mzee mwingine Mkamba na kuanga anaishi tu hapa karibu. Gari si ya polisi.
Na imekuwaje likachomwa?
Mi sijui, nimepata tu gari inawaka moto. Walikuwa nachoma barabara, sijui vijana wengine wakakuja wakaiwakisha moto.
Naam, na mwenye gari?
Mwenye gari hayuko karibu. Nimefanya tu kumsaidia kwa roho safi.
Naam. Wacha tuhakikishe kweli kama anavyosema huyu bwana ndiye aliyesaidia kuzima moto, maanake hili gari lingekuwa linateketea hadi sasa. Tukiangalia labda wamelifananisha na gari la polisi kwa sababu ya rangi yake. Kidogo tu mtazamaji aweze kuona. Tupeni nafasi jamani, tuonyeshe gari. Tupeni nafasi. Tupeni nafasi tuangalie gari lenyewe. Naam, hilo ndo gari. Kwa hivyo Nick, asante. Haya. Naam. Hao Nick, labda nitaregesha kwako mwanzo kwa sasa kwa sababu hao ndo vijana ambao hawaturuhusu tupige zile picha. Kwa hivyo tutamalizia hapo. Moto bado upo, matairi bado yanachomeka hapa magurudumu, na nafikiri nitakuwa narudi kwako tena Nick kuweza kujua haswa kinachoendelea. Hiyo ndo.